Hatimaye leo hii tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2025 katika halmashauri ya serikali ya kijiji cha Mkonjela Juu Chiganga imegawa vipande vidogo kwa ajili ya biashara kwa wakazi wake. Zoezi hilo likisimamiwa na likiendeshwa na mwenyekiti wa kijiji Ali Hamis Makwangu pamoja na viongozi wadogo wa vitongoji. Vijana wengi waliisubiria hii fursa ili waweze kuleta maendeleo katika mji na kufanya uwe wa kishua.
Kwa namba kubwa namna hivi.
Namba ngapi?
23.
Ah, bora wewe father.
Wenga.
Mimi namba 98. Mimi 33.
33.
Na mimi nimechukua. Kwa zoezi hili JBC4LIFE Semanao tunaishukuru na tunaipongeza serikali ya kijiji kwa kuweza kufikiria mbali, na bila kumsahau mbunge Amandus Chingwele pamoja na diwani wa kata Mnero Miembeni Jumanne Saki Ali. Tunawashukuru kwa ujumla kwa kuweza kufikiria vilivyo, kwa sababu maeneo mengi ambayo yametuzunguka yote yamekuwa na senta, lakini hapa kwetu hapakuwa na senta. Kwa mujibu wa vigezo na masharti, kwa wale wote ambao wamepata vipande wanatakiwa wajenge ndani ya mwaka mmoja, ujenzi uwe umeshakamilika.
Naitwa Ali Hamisi Makwangu, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mkonjela. Leo ilikuwa siku ambayo tumekusudia kuwapa wananchi maeneo ya ujenzi kwa ajili ya kufanya vyumba vya biashara, na tunashukuru wananchi, vijana wengi wajitokeza na tumegawa maeneo hayo, na tumesisitiza sana kwamba kila atakayepata eneo hilo afanyie kazi. Pia tumewaelekeza wananchi kwamba maeneo haya si maeneo ya kujenga majumba ya kudumu, bali ni ya biashara. Tumewaomba maeneo waliyopata wafanyie kazi kwa wakati ili kuimarisha katika kijiji chetu na kutakatisha, maana kinaonekana bado kiko kwenye hali ya chini kabisa. Nimeomba vijana na wamenielewa, tumekubaliana wote kwa pamoja kwamba wako tayari wataifanya kazi ya kuweza kutengeneza mazingira yetu mazuri na kufikia kila mmoja apapende Mkonjela.
Kwa majina naitwa Chazi au ukipenda niite Ngondo, ndo maarufu sana hapa Kitale. Ili mimi nikiwa kama mkazi wa hapa sehemu hii ya Mkonjela Juu Chiganga, nimelipokea tena, nimelipokea kwa mikono yote miwili na nimelipokea kwa kishindo zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nalilia sana katika muda mrefu, kwa sababu kijiji chetu yani kilionekana ni bado hakipo kwenye hamasa ile ya kufanya biashara, na hususan kijana kama mimi natamani kufanya biashara, ila mazingira ya kufanyia biashara ndio hivyo siyaelewi, na nikiangalia kila mtu ufelemu wa biashara amejenga nyumbani kwake au amejenga kule. Kwa hiyo ile hamasa ile inaonekana kabisa ile hamna. Kwa hiyo kupitia hili kabisa nadhani tutakuwa na mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara. Wao sawa wamechukua vipande vya kuweza kufanyia kazi, na niombe tu kama hakuwa naweza kufanyia kazi hivyo vipande, kuna watu hapo ambao wana uwezo wa kufanyia kazi. Kwa hiyo kama kunaye mtu atajitokeza kufanya kazi hapo, basi tu itokee tu kumruhusu na asijisikie kama kuna tofauti kidogo umefanyika, kwa sababu yeye ameshindwa kufanyia kazi, basi ampe mtu mwenye uwezo.
Jina naitwa Mohamed Isa Mpalanje almaarufu Mo Petroli. Kwanza pia mimi naishukuru serikali ya kijiji cha Chiganga kwa kuweza kufanya hii process, kwa sababu tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana tangu zamani, hususan kama mimi huu ni mwaka wa 3 hivi nasikilizia hili swala lifanyike. Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba kwa wale wote ambao mmepata maeneo, basi hakikisheni mnakwenda kufanya kazi kwa wakati kama ilivyoagiza serikali ya kijiji cha Chiganga kwa ndani ya mwaka mmoja. Hivyo basi naomba tuzingatie hilo, kwa sababu tusipozingatia tutakuwa hatujafanya chochote. Hivyo yani.
Kwa majina mimi naitwa Isa Kasim Makota, ni mwanakijiji wa Mkonjela Juu Chiganga. Kwanza nashukuru sana serikali kwa jitihada ambazo wamezifanya kushirikiana pamoja jumuiya nzima ya serikali, kwa maana mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na mtendaji wa kijiji kwa jambo hili ambalo mlifanya kugawa maeneo, sababu kiu ya Tanzania wengi ni kufanya biashara katika maeneo. Na japokuwa utaratibu ambao umewekwa kidogo umekuwa ni mgumu au ni rahisi, lakini kwa sababu ni vitu vya watu wengi, basi sisi serikali tunaishukuru kwenye hili, lakini pia naendelea kuwasisitiza tu wale wananchi ambao wamechukua vile vipande, basi wachukue ili mwisho wa siku waweze kujenga haya maeneo, sababu lengo ni kuleta maendeleo katika kijiji chetu kwa kuanza kuleta mabanda na miundombinu mingine ambayo itakayokuja baadaye.
Nikihitimu kutoka hapa JBC4LIFE, mimi ni Skyboy PRG Nanguchima. Asante na usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.